Qila, pakasemwa, wama hiya ya Rasulullah, na ni mabalaa gani hayo ewe mtume wa Allah? Qala, mtume akasema, idha kana almaghnamu duwala, itakapokuwa nyumba inayohifadhiwa mali za Waislamu duwala, ndiyo kinyang'anyiro cha watu. Kwa maana watu wakawa wanachukua mali zilizokuwepo katika baitul mal pasi na haki, kila mmoja yeye anang'ang'ania kuchukua mali zilizokuwepo hapo. Na hapa wanawachuoni wanawaingiza mpaka wale ambao wanakula mali za umma, sio baitul mali tu, mpaka wale ambao wamekabidhiwa mathalan taasisi za kiserikali, sekta za kiserikali, mathalan wakapewa sekta za kiafya, serikali ikawa inaleta hapo madawa bure kabisa, watu waje wafaidike. Mtu akawa anazitoa zile dawa nyuma, kisha akawa anakwenda kuziweka pharmacy. Watu wakenda pale wanaambiwa dawa hamna, anaambiwa zunguka kule, kuna duka hapo linauzwa dawa. Wasema wanawachuoni hawa wanaingia hapa. Yani mtu kapewa kazi na mamlaka serikali, asimamie mambo yanayohusu jamii, asimamie mambo yanayohusu umma wa watu, awasaidie wanajamii katika mambo fulani, iwe ni mambo ya madawa au mambo mengine, bure kabisa. Basi yeye akawa anawauzia watu na akawa anaingiza pesa. Wasema wanawachuoni hii inaingia hapa, idha kana almaghnamu, itakapokuwa ile mali ya umma duala, ni kinyang'anyiro cha watu.